Ya, mambo vipi popote pale unaponisikiliza. This is Home Radio Online HRO. Kama kawaida tuna meet tena hapa hapa katika kipindi cha simulizi zetu. Mimi ni Mr. Mzirai, niko hapa kukuletea Aonja Mauti Kabla ya Kifo sehemu ya tano. Ya, nakumbuka sehemu ya nne tulishia pale ambapo tunaona kwamba Jay alijaribu kuingia katika lile jengo ambalo aliazimia, yani alisema kwamba lazima ataingia na kuchunguza kwamba kuna nini ndani yake. Ya, tunaona kwamba alijaribu siku hiyo kwenda kuangalia ule mlango kama unafungwa kwa kutumia nini, na alipofika alikumbana na vurumai la Sister Anna ambaye ndio mkuu wa shule hiyo. Kwa hiyo Jay akakimbia, lakini Sister Anna akamwambia kwamba tayari ameshamfahamu na atahakikisha kwamba katika shule hiyo hataonekana sana. Sasa naomba tuendelee. Jay baada ya kutimua mbio alifika bwenini kwao na kujitupa kitandani huku akiwa anahema juu juu. Yaani alikuwa anahema kiasi kwamba alikuwa anatafuta pumzi ambayo ilikuwa imepotea wakati akiwa anakimbizwa na Sister Anna. Hali hiyo kidogo ilimtisha rafiki yake Doto ambaye alikuwa kitanda cha juu, na alishangazwa sana na Jay kuingia akiwa anahema juu juu. Kabidi amuulize, "Jay, kuna nini tena? Mbona kama unahema sana? Kuna nini tena huko ulikotoka au umekumbana na Sister Anna?" Yaani Doto alivyozungumza hivyo, Jay alishtuka sana, akamuuliza, "Ah, umejuaje?" Yaani huko nilikotoka wewe acha tu. Yaani nimekumbana na Sister Anna. Nilikuwa najaribu kuangalia ule mlango pale wa ile jengo nilikuwa na kuambia kwamba lazima nitaingia. Sister Anna yani ameniona kabisa live, ameniambia amefahamu mimi ni nani na atanifuatilia kwa udi na uvumba na atahakikisha kwamba nang'oka hapa shuleni. Yaani Doto alivyosikia akasema ai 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 ai. Yaani umekwisha. Kama amekufahamu wewe ni nani umekwisha. Ujue kabisa kwamba shule huna tena. Na kwa nini je unang'ang'ania sana kufuatilia vitu ambavyo havikuhusu? Umeona sasa aliyokukuta. Sina imani tena kama utaendelea kuwa shule hii. Sister Anna akishagundua kitu kama hicho lazima uondoke. Yaani hapa lazima uondoke. Na sijui kwa nini unapenda sana kuchunguza vitu ambavyo havikuhusu. Yaani kiukweli Doto alisikitika sana. Yaani hakupenda kumwona rafiki yake akiwa anatiketia hivi hivi kwa mambo ambayo aliamini kwamba hayamuhusu wala hayatamsaidia kitu chochote. Kwa hiyo akawa amemtisha zigo la lawama. Lakini yeye akasema kwamba sawa, mimi mwenyewe pia najilaumu kwamba kwa nini imeenda pale. Ila mimi nilikuwa nataka tu kuangalia tu ule mlango. Nilikuwa nataka niangalie kwamba mlango unafungwa na nini, kwa sababu sioni kitasa, sioni kufuli. Kwa hiyo nilikuwa nataka tunaangalia. Akamwambia yani ule mlango huwa ufungwi, ule mlango upo wa, yani unaona vile jinsi ulivyo ni kwamba umeegeshwa tu. Siku zote ule mlango huwa ufungwi. Yani ukiusukuma tu umefunguka. Kwa hiyo hakuna mlinzi pale, hakuna kufuli, hakuna funguo, ni mlango tu uko vile. Kwa hiyo pale ulikuwa umeegeshwa. Yeye aliposikia hivyo akawaza moyoni mwake akajisemea kwamba kumbe ule mlango huwa ufungwi, kwa hiyo ni rahisi mimi kwenda. Sasa ngoja, kama sitafukuzwa shule lazima nitaenda kuangalia kuna nini. Hofu yangu ilikuwa tu kwamba nitatoa vifunguo kufungulia mlango, lakini kumbe ulikuwa ni wa kuegesha tu. Haki ya Mungu lazima nitaenda. Je, akawa amejiapiza kwamba endapo hatofukuzwa shule basi ni lazima ataenda katika jengo hilo na kuangalia kwamba kuna nini ndani yake. Basi siku hiyo ikapita huku akiwa na hofu moyoni, akiwa anadhani kwamba Sister Anna atakuja na atamvurumusha shule kama alivyoahidi. Lakini siku mbili zilipita bila kitu chochote kutokea. Je, hakuitwa wala nini? Lakini katika siku hizo zote alikuwa na wasiwasi mkubwa, alikuwa na hofu. Vile vile alikuwa anawaza kwamba hivi endapo nitafukuzwa shule nyumbani nitawaambia nini? Dada yangu Zainabu tayari alishasema kwamba endapo nikifukuzwa shule kwa uzembe wangu binafsi basi hatodili na mimi kwa kitu chochote kile, na pia na vile ninavyomfahamu mzee Monyo, hai itakuwa kimbembe. Yaani jambo hilo pia lilikuwa linampa hofu ya kutaka kuendelea na misheni yake, ya kutaka kuendelea na kile alichopanga kukifanya. Lakini pia kwa upande mwingine pia aliwaza, alisema hapana, hata kama nitafukuzwa shule, kwa nini nifukuzwe shule bila mimi kufahamu kitu ambacho kinaendelea katika jengo lile? Lazima tu nijue kilichopo mule ndani. Yaani je, alikuwa ni kijana mdogo sana, lakini sio alipata wapi ujasiri wa kutaka kufanya uchunguzi wa jambo ambalo hata alikuwa amemuhusu, wa jambo ambalo alizani alikuwa na faida yote kwake, lakini alikuwa na azma hiyo, yani moyo wake ulikuwa unamsukuma, ulikuwa unamtuma kufanya hivyo. Yani alijihisi kwamba endapo asipofanya uchunguzi katika jengo lile, basi atakuwa kuna kitu kikubwa sana amekikosa katika maisha yake. Na yote hiyo ilikuwa inamsukuma ni kutokana na ndoto ambayo alikuwa ameiota, kwa sababu katika ndoto ile tunakumbuka kwamba kuna watu fulani aliona wametoka katika jengo lile na wakamfuata kabisa. Kwa hiyo alitaka ahakikishe kama je, ile ndoto ni ya kweli ama si ya kweli. Kwa hiyo Alikuwa anafanya kila njia, alikuwa anafanya juu chini kuhakikisha kwamba anaingia katika jengo lile na agundue kwamba kuna kitu gani. Basi kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo hamu yake kuendelea kuingia katika jengo alivyozidi kumwandama, na Sister Anna wala hakumtafuta. Kwa hiyo inawezekana labda hakufahamu actually kwamba alikuwa ni nani, lakini Sister Anna hakumtafuta kabisa wala hakuna kilichoendelea. Kwa hiyo sasa je, alikuwa katika mikakati na mipango ya kuhakikisha kwamba anaingia kwenye lile jengo. Basi siku moja majira ya usiku, majira kama ya saa 4 hivi usiku, baada ya kutoka prepo ile kujisomea usiku, wakati wakiwa bwenini kwao, hafla umeme ukakatika. Umeme ulipokatika, giza likatanda shule nzima, yani kwa kuna giza totoro, wakawa hata wanafunzi wenyewe kwa wenyewe hawaonani. Je, baada ya kuona hali ile akasema, akajiambia moyoni mwake kwamba hii ndio chance pekee ya kwenda katika lile jengo. Natumaini sasa hivi hakuna mtu atakayeniona kwa sababu kuna giza kila kona, na hakika kabisa nitaenda salama na nitarudi salama. Kwa hiyo huu ndio muda muafaka wa kufanya uchunguzi wangu. Je, baada ya kujisemea hivyo, hafla akainuka na kuingia katika begi lake. Alifungua begi lake na kuanza kusachi, kuangalia angalia, kumbe kuna kitu alikuwa anatafuta, ilikuwa ni tochi. Baada ya kuipata tochi hiyo, akajaribu kuiwasha, akaona ina mwanga mkali sana, afu akazima. Akasema hichi kitanisaidia sana. Baada ya kufika katika jengo lile, akaanza kutoka nje ya bweni taratibu, yani alianza kutoka nje ya bweni taratibu, kama vile ana nia mbaya kutoka nje, akawa anatoka taratibu, ananyata mpaka alipofika nje ya bweni. Alipofika nje ya bweni, akaangaza macho huku na huku, giza lilikuwa totoro, wala hakufanikiwa kuona kitu chochote. Basi ikabidi aanze kupiga hatua taratibu, akaanza kupiga hatua taratibu taratibu, akatiza majengo kadhaa, lakini bado hofu iliendelea kumwandama, hofu ilizidi kumsogelea taratibu na kumnyemelea. Akawa anawaza tu kwamba vipi endapo nikikamatwa itakuwaje? Kuna uwezekano Sister Anna akaja usiku huku? Akawa anajiuliza maswali hayo mwenyewe kichwani kwake, lakini bado akawa anajitia moyo, anasema kwamba haiwezekani, Sister Anna hawezi kuja usiku huu kwa sababu sasa hivi ni usiku na vile na pia kuna giza totoro, umeme hamna, sidhani kama anaweza akafika huku, wala kuna mlinzi yoyote anaweza akafika katika eneo hili. Aliendelea kupiga hatua kupiga hatua, hatimaye akafika katika jengo alilokuwa analikusudia. Alipofika katika jengo hilo, akagusa ule mlango, mlango ukafunguka wenyewe taratibu, yani mlango ukafunguka taratibu wenyewe. Hapo pia akaangaza macho huku na huku kabla ya kuchoma ndani. Mapigo ya moyo akaanza kwenda mbio, yani akawa anapata ana wasiwasi, yani ubaridi ukaanza kumnyemelea, hofu akaanza kumuingia kwa kasi ya hali ya juu. Akawa anajiuliza maswali kwamba endapo kungekutana na vitu vya ajabu itakuwaje? Au naweza itakuwa balaa sana kwangu mimi. Akawa anajiuliza maswali hayo, lakini kwa upande mwingine bado kuna roho ilikuwa inamsukuma inamwambia ingia, ingia, lazima utimize azima yako, lazima kile ulichokipanga kifanyike, lazima uhakikishe kwamba kinatimia usiku huu. Akawa anasema kwamba anajisema mwenyewe kwamba nikichelewa hapa umeme unaweza ukarudi alafu nikakamatwa. Basi akafanikiwa kuingia. Alipoingia katika jengo lile hakuna kitu chochote, bali kulikuwa kuna giza, yani giza nene. Giza lilikuwa katika jengo hilo ni zaidi ya giza ambalo liliacha nje, yani alikuwa haoni kitu chochote. Lakini kwa mbali akawa anasikia sauti kama za ndege, sauti za ndege wanalia, ndege wanarukaruka huko. Hapo hofu ikamjaa zaidi, mapigo ya moyo yakaanza kwenda mbio, yani hali kama vile ilianza kumwogopesha, akaanza kuhisi kwamba huenda kuna kitu cha hatari, huenda kuna hatari sana mbele yake. Wakati akiwa katika hali ya sintofahamu, akasema ngoja kwanza awashe tochi. Alivyowasha tu tochi hivi, la haula, yani jambo aliloliona hata kaa alisahau katika maisha yake yote. Yani ni jambo ambalo lilitisha sana, tukio ambalo alikutana nalo, yani lilimtia hofu maradufu, karibu aachie roho yake katika chumba hiyo. Baada ya kuwasha tochi, yani hakuamini macho yake, yani hakuamini macho yake. Alifanikiwa kuwaona ndege zaidi ya 500 mule ndani, yani ndege wanyama, ndege wa kila aina mule ndani. Kulikuwa kuna bundi na ndege wengine tofauti tofauti. Bundi ndio walikuwa wengi. Ndege hao walikuwa wamejikusanyika katika sehemu moja kama vile wanashambulia kitu. Kwa hiyo walipoona mwanga huo, baadhi yao wakasambaratika, wakaelekea juu kwenye paa. Yeye alishtuka sana. Alipoangalia kwa makini kitu ambacho kilikuwa kinashambuliwa na ndege wao pale, aliona vipande vya mwili wa binadamu, vipande vya mwili wa binadamu ambao ulikuwa unashambuliwa. Alipotazama vizuri, mwili huo wa binadamu ulikuwa ni wa mtoto mdogo, yani mwili wa binadamu wa mtoto mdogo, mtoto ambaye ni kama wa mwaka mmoja hivi na kushuka chini. Mwili huo ulikuwa umechanwa chanwa vibaya na ndege wale, na walikuwa wengine wanaendelea kunyofoa nyama kutoka katika mwili huo wa mtoto mdogo. Je, alishtuka sana, je, aliogopa sana, je, alitetemeka. Yani ganzi ilimjaa mwili mzima. Ni jambo ambalo lilitisha sana. Alipojaribu kutupa tochi yake upande wa pili, aliona mwanga ulivyomulika upande wa ukutani, akaona mafuvu ya binadamu yalikiwa chungu nzima, yani mafuvu ya binadamu Binadamu ambao wameshafariki. Kwa hiyo yalikuwa ni mafuvu tu ya vichwa pamoja na mifupa mifupa ikiwa imetapakaa kila pembe katika ukuta wa jengo hilo. Yaani mafuvu ya binadamu yalikuwa yametapakaa kila kona. Yaani hali ilitisha sana. Yaani hali ilitisha. Yaani iliogopesha. Nywele zilimsisimka, yani mwili mzima yani ulimtetemeka. Akataka kukimbia lakini bado yani alihisi ganzi, alihisi miguu ni mizito. Akaa hajui afanye nini. Yaani nguvu zote zikawa zimemwishia, akabaki tu ameduaa hivi, yani kama mshumaa ambao umegandishwa sehemu. Yani hali ile ilimfanya akose nguvu kabisa, alikosa amani, alitetemeka mwili na roho. Yani kiukweli eneo lile lilitisha sana, jengo lile lilitisha sana. Yani kama ni wewe umeingia alafu umekutana na kimbwanga kama hicho, hakika ungeiacha roho yako. Kutokana na hali ya kutisha kumzidi nguvu, je, akakaribia kupoteza fahamu, lakini akajikaza, ni kama vile akajitikiza, akasema hapana, mbona naweza kutoka. Basi akatoka. Alivyotoka, alivyofika tu mlangoni, akasikia kelele ya Sister Hannah kwa mara nyingine, akasema wewe Jay, wewe Juma moja, wewe Juma moja, Jay, Jay, nimeshakuona, yani nakwambia nimeshakuona. Nani kakwambia uje huku? Jay alishtuka sana aliposikia sauti ya Sister Hannah. Basi alichokifanya akatoka mbio. Yeye alitoka mbio, alichanganya hatua, alikimbia, alikimbia. Alipofika mbele akajikwaa, akadondoka chini. Akajaribu kujizoazoa. Huku nyuma alivyotazama akaona akahisi kama vile Sister Hannah anamfuatilia. Kelele zikazidi kwa nyingi za Sister Hannah, akasema yani wewe Juma, nakuhakikishia yani kesho lazima uondoke. Sister Hannah akawa anapiga kelele. Yeye akajizoazoa pale chini, akainuka, akakimbia, akakimbia. Yani ajaribu kutafuta nguvu za kutoka mbio ili tu asiweze kukamatwa na Sister Hannah, lakini tayari Sister Hannah alishamuona na alishataja jina lake kabisa. Hofu ilizidi kumwandama. Yeye alipokimbia moja kwa moja akaingia bwenini. Alipoingia bwenini nguvu zikamwishia, yani nguvu zikamwishia kabisa, akajikuta ameanguka, yani ameanguka karibu na kitanda chake ambacho alihisi kwamba kitanda chake, akawa ameanguka chini pu. Alipoanguka chini pu, watu ambao walikuwa katika eneo hilo wakashtuka sana, wakaanza kujikusanya. Lakini sauti ambazo walikuwa wanazisikia kwa mbali ni sauti ambazo ni tofauti kabisa na zile ambazo alizoea bwenini kwao. Yaani sauti zilikuwa tofauti kabisa, sauti ambazo zilimfanya achanganyikiwe, zilifanya hisi kama pengine nimepotea njia, hapa nilipo ni wapi? Wakati akiwa katika hali ya sintofahamu, hafla umeme ukarejea, umeme ukawaka, shule nzima ikawa inaonekana, mwanga ukatambaa shule nzima na kufukuza giza lote ambalo lilokuwepo. Yeye sasa akawa amehisi kama pengine mbona kama nimeingia sehemu ambayo ni tofauti. Sauti zile alizokuwa anazisikia kidogo, watu wakazidi kumsogelea, wakaanza kujiuliza, jamani, huyu si Jay huyu, huyu si Jay kabisa. Sauti ambazo zilikuwa zinatoka kinywani mwa watu hao zilikuwa ni sauti za kike. Jay akashtuka sana baada ya kusikia sauti hizo, akainuka kwa kasi na kuangaza macho huku na huku, kucheki hivi, walikuwa wamemzunguka wote walikuwa ni mabinti. Akabaki katika hali ya sintofahamu kwamba hali ya mshangao kwamba nimefikaje huku, mbona walionizunguka ni mabinti? Wavulana wenzangu wako wapi? Akabaki kujiuliza swali, akauliza jamani, mbona mmezunguka wavulana wenzangu wako wapi? Mmeingia bweni kwenu? Wakamwambia wewe ndio umeingia bwenini kwetu, umekuja kufanya nini huku je? Wengine wakaanza kupiga kelele, jamani, amekuja kutuchungulia, anataka kutubaka jamani huku. Je, akashtuka sana baada ya kusikia hali hiyo. Ikabidi aambie jamani, mimi sijaja kuwabaka, yani sielewi hata imekuwa kwaje umeingia huku. Wasichana wakabaki kumshangaa kwamba wewe je, una wazimu au? Yaani ukikutwa huku jua huna shule, ukikutwa huku jua umeondoka. Kwa nini umeingia bweni la wasichana? Umekuja kufanya nini huku? Basi mabinti wakaanza kumkaribia, mabinti wakaanza kumletea noma. Je, ikabidi aombe tu, anasema jamani, samahani, mimi hata sikujua kama nimeingia bweni la kike. Wengine ambao walikuwa kidogo hawajajistiri wakimbilia kanga zao wakajistiri, wengine wakawa wamevaa nguo vizuri, ili mradi tu aweze kufunika maungo yao. Je, akawa katika hali ya mshangao sana kwamba yani imekuwa kwaje mpaka akaingia bweni la wasichana wakati bweni lao alikuwa analifahamu. Na maana zile mbio zote alizokuwa anakimbia kumbe alikuwa anakimbilia bweni la wasichana. Na maana alichanganyikiwa kiasi hicho. Hali hiyo ilimfanya yani awaze sana, ilimfanya awe katika sintofahamu ya hali ya juu, yani alichanganyikiwa kiufupi. Ikabidi tuambie jamani, naombeni tumeache tumeondoka. Basi wakamwambia toka nje kabla hujakutwa, maana ukikutwa hautakuwa na shule. Yeye akatoka pale mbio, yani akatoka mbio bweni la wasichana moja kwa moja mpaka bwenini mwao. Yani alikimbia sana. Alipofika bwenini kwao, yani alivyoingia tu akajitupa kitandani kwake huku akiwa na hema haraka haraka. Alipofika kitandani kwake baada ya kujitupa, akashangaa asikii sauti ya mtu hata mmoja. Ikabidi ashuke tena kitandani aangalie huku na huku, hakuona mvulana hata mmoja. Hali ile ikazidi kumshangaza, akawa anajiuliza kwani wavulana wamekwenda wapi? Mbona bwenini hamna hata mtu mmoja? Akajaribu kuita Doto, Doto, akaita marafiki zake wengine, kimya, yani Bweni lilikuwa kimya, kulikuwa hakuna mvulana hata mmoja. Yaani huwezi kuamini, hali hiyo ikazidi kumchanganya, ikampa hofu ya ambayo yani haisimuliki. Kweli hali ilitisha sana. Jaribu kufikiria wewe umeenda bweni ambayo unategemea kuna watu, lakini hakukuta mtu hata mmoja, yaani hakusikia sauti ya kitu chochote. Hofu ikazidi kumjaa, yani aliogopa sana, alitetemeka, yani alihisi kwamba malaika wa mtoa roho yupo karibu yake. Alihisi kwamba siku hiyo ndio mwisho wa maisha yake, na roho ya majuto ikamwingia kwamba ni kwa nini alikuwa anafuatilia vitu ambavyo vilikuwa vimhusu. Akawa anajuta, anasema kwamba hivi ni kitu gani jamani kimenipeleka katika jengo lile, mbona vimbwanga ninavyokumbana navyo. Wakati akiwa katika hali ya sintofahamu, akiwa anawaza kwamba ni kitu gani kimetokea, kwa nini katika bweni lao hakuna mvulana hata mmoja, na mapicha picha mengine ambayo yalitokea huko nyuma. Hafla akamwona sista mmoja akiingia katika bweni lao. Akamwona sista mmoja akiingia katika bweni lao. Sista huyo alikuwa na ndoo pamoja na dekio. Sasa hali hiyo ikamshtua sana, kwa sababu ni nadra sana kumuona sista ameingia katika bweni lao tena akiwa na ndoo pamoja na dekio, na ni usiku huo. Ikazidi kuchanganyikiwa. Mara kwanza alihisi ni Sister Anna, lakini alivyomtazama vizuri wala hakuwa Sister Anna, alikuwa ni sister mwingine kabisa tofauti. Yaani hofu ilimjaa sana Jay, alichanganyikiwa akasema, sister huyu amekuja kufanya nini huku? Au ametumwa kuja kunifuatilia? Wakati akiwa katika hali ya sitofahamu na anajiuliza maswali hayo, yule sister akasogea karibu kabisa na kitanda ambacho alichukua Jay. Yeye akajaribu kujificha uvunguni. Kuangalia kwamba angalie nini kinatokea, nini anataka kukifanya sister huyo, au ametumwa kuja kumtafuta. Baada ya kuona sister amekuwa karibu zaidi, akaona uvunguni hapatoshi, ikabidi apande kitandani na kujisokomeza ukutani kabisa. Yani sister akawa amefika pale, kwa sababu ni sehemu ambapo kuna vitanda vingi, akawa amefika pale akasogeza baadhi ya vitanda. Baada ya kusogeza vitanda, akawa amepata sehemu fulani hivi ya wazi kidogo hivi. Huwezi kuamini, yule sister akatoa dekio kisha akaanza kudeki. Haijawahi kutokea kwamba sister akaenda kudeki katika bweni la wavulana. Lakini kilichosikitisha zaidi na cha ajabu zaidi, yale maji yaliyokuwa anadekia hayakuwa maji, ilikuwa ni damu. Yaani ilikuwa ni damu kabisa. Alikuwa anachovya dekio kisha anaanza kudeki. Pale alipokuwa na deki, ile sakafu ilikuwa imetapakaa damu na harufu ya damu ilikuwa inatoka na kuzingira pua za Jay. Je, nini kitaendelea baada ya hapo? Endelea kutuni Home Radio Online kama kawaida, HRO hapa. Tukutane tena katika sehemu ijayo. Mimi ni Mr. Mzirai, stay tuned.